Chanzo cha hii maridhiano itaanza na serikali. Serikali ndiyo ifanye jitihada za kuweza kukutana na hawa na kukubaliana tunakwenda aje. Kwa mfano sasa hivi najua serikali imefanya maandalizi, na wakati wote kuna vyama vya siasa vimesema bado hawaamini kwamba uchaguzi wa mwaka huu hautakuwa tofauti na uliopita. Ni juu ya serikali kuweza kushirikiana na vyama vya siasa kuweza kuwashua wananchi kwamba haitatokea hivi, ijue ni hatua gani zimechukuliwa ili isije ikatokea tena wagombea wanaenguliwa kwa mfumo uliopita huu, isije ikatokea mawakala wanasumbuliwa kama ilivyotokea wakati. Sasa serikali ndio imefanya mipango iwakaribishe hawa. Wenyewe wanasema sisi hatuna imani na hii, hatuna imani na wakurugenzi hawa kusimamia, hatuna imani na waziri huyu kusimamia. Serikali waite isema hatutarudia ile hapa, hawatafanya kama walivyofanya hivi kwa sababu tumechukua hatua hizi na hizi na hizi, wafanye hivi. Lakini ni kweli kwa pande zote inaonekana kama tunakwenda kwa mtindo wa mapambano. Hatukai tukazungumza. Mi wakati wote nasema njia nzuri ni ya kukaa mkazungumza matatizo, kila mmoja atoe anaona tatizo liko wapi, kisha mkae pamoja mkazungumza. Lakini inaonekana ni mapambano tu. Kwa hiyo vyama vya upinzani vinasema sisi tunaweza kuchukua hatua hizi, serikali inasema sisi tutalinda amani, polisi wapo. Hatuwezi kwa kutumia hiyo kwamba unakuwa na mapambano huku una upande wa upinzani hawaamini hivi, huku una serikali inasema tutazuia hii, haitaleta nzuri. Lazima kukaa pamoja wakati wote, kukaa pamoja kuona matatizo yaliyotokea 2019 na 2020 tunayafahamu, na hao wangekaa pamoja waseme hili lilitokea, ilitokea kwa watu walienguliwa, tunachukua hatua gani mwaka huu watu wasienguliwe? Tulikuwa na matatizo ya mawakala, tunachukua hatua gani? Wakubaliane. Sinasikia kuna nadhani wamekwisha kubaliana juu ya kanuni. Sasa sijui kama wamekubaliana juu ya hayo, lakini haya ndiyo yanahusu wananchi wajue kwamba mwaka huu hayatakuwapo. Maana wasipojua hivi, kuna wananchi wengine watasema hawaendi kupiga kura. Na kama mnafanya utafiti wenu, mtaona kwa miaka hii ya karibuni wananchi hawajitokezi sana kama ilivyokuwa huko nyuma. Ukiona wakati wa chama kimoja ile, wakati wa uchaguzi waliokuwa wanajitokeza walikuwa zaidi ya 74%, 75% kila tunapofanya uchaguzi. Iliendelea hiyo mpaka nadhani 2005. Baada ya hapo ikaanza kupungua kabisa. 2010 waliojitokeza ilikuwa 42%. Mkiona uchaguzi wa mwaka 2020, ukiangalia clips uone watu walivyokuwa wakihudhuria kwenye mikutano ya kampeni, walikuwa ni wengi sana, lakini kwenye uchaguzi walipojitokeza ilikuwa kama 50%. Ni kwamba watu lazima wawe na uhakika. One, kweli tuna nafasi ya kuchagua watu tunaowataka, hilo moja. Pili, uchaguzi wenyewe utakuwa huru na haki. Wasipo una kura zitahesabiwa, zitajumulisha vizuri. Wasipokuwa na hakika na hilo, wengine wanasema kwa nini niende kupiga kura? Kura yangu haitakuwa na maana. Kwa sababu elimu hii tunayotoa umuhimu wake, wananchi wajitokeze, lakini lazima wahakikishiwe, na jukumu kubwa ni kati ya serikali na vyama vya siasa.
Lakini pia vyama vya siasa vyenyewe, maana ukiona nchi hii uchaguzi wa aina yoyote, na sio kwenye vyama vya siasa tu, uchaguzi mahali popote pale umetawaliwa sana na rushwa, iwe ni uchaguzi wa asasi za kiraia, vyama vya kitaaluma, mahali popote pale utakuta ni rushwa, na uchaguzi mkuu imekuwa hivyo. Na hii kwa wananchi wengi, msifikiri kwamba wanaamini viongozi wao ni wale wanaokwenda kuwakilisha. Tukiwa wa kweli katika nchi hii, hivi ni viongozi wangapi katika nchi hii ambao wanaweza kusema wamepata uongozi bila kuhonga? Hiyo ndio imekuwa kama kawaida. Sasa hili ni tatizo la nchi nzima, lazima tushughulikie, tuondoe vikwazo hivi, na ndiyo njia ya kuimarisha demokrasi, kwa sababu demokrasi ni utawala wa wananchi, lakini sasa inakuwa kama utawala wa wachache kupitia vyama vya siasa and so on.